Watumie kama sehemu ya maandalizi.
Na sio hapo tu. Mimi siku zote nimekuwa na zishauri hizi klabu kuhusiana na timu zao za vijana. Unajua timu zao za Simba na Yanga ni moja kati ya timu ama taasisi za mpira nchini kwetu hapa ambazo nadhani tukiwa honest haziko serious sana na youth football ama development ya mpira beyond labda kusajili wachezaji, kusikia kama hivyo sijui Mukwala kasajiliwa kwa dola laki ngapi, nani kasajiliwa kwa dola laki ngapi, lakini hawatengenezi wachezaji wao. Na sehemu muhimu ya kutoa platform ya wachezaji vijana ingeweza kuwa kombe la Kagame, kwa sababu sidhani kama kuna masharti kwamba bwana ukileta timu lazima ulete kikosi cha kwanza. Kama unakumbuka vizuri Juma, mwaka 2010 kama sio 11 kuliwahi kuwa na mashindano fulani ya benki ambayo yaliibuka na Simba wakachukua ubingwa wa yale mashindano kama unakumbuka.
Ndio. Yeah.
Ni kwenye ile platform Simba ilipata wachezaji kama kina Ndemla, Jonas Mkude na wengineo. Kwa hiyo mashindano kama haya yana umuhimu. Mimi sioni kwa nini uende pre-season Egypt ambako utakuwa unacheza na timu za ligi daraja la pili ambazo zinachukulia mechi kama friendly match tu, alafu usije kucheza hapa na timu kama Al Hilal, Al Merrikh ama Gor Mahia ama wengineo ambao kama hawatakupa faida ya kuwajaribu wachezaji wapya. Manake kuna mchezaji debut yake atafanya kwenye ligi, could have been kwenye Kagame ambako kuna mechi angalau 3 mpaka 5 au 6 kama timu ikifika finali. Kwa hiyo mimi sikubaliani na wale ambao wanasema kwamba eti oh, muda utoshi and what not, kwa sababu at the end of the day haupewi masharti kwamba utumie kikosi chako cha kwanza chote, na unayo nafasi ya kuwapa uzoefu wachezaji vijana na kuwatumia wachezaji wapya ambao utahitaji kuwapa game time serious kabla wakati wa mashindano haujaanza. Kwa hiyo mimi nilidhani Simba na Yanga wangeweza kuyaona mashindano ya Kagame pamoja na Azam kama timu zetu ambazo zitatuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa na ku-incorporate kama eneo lao la pre-season, kwa sababu pia ingewasaidia kupunguza gharama. Unajua unabaki nchini hapa, unaweka kambi, lakini una mechi serious ambazo zinaweza kukusaidia.
Unaenda KMC tu hapo Mwenge hapo.
Mimi niko tofauti kidogo na Jeff.
Okay, wewe uko tofauti.
Yeah, na mimi naungana na walichokifanya Simba, Azam na Yanga.
Kwa nini?
Binafsi naona muda hautoshi. Kwa sababu pre-season unahitaji kuwa na full squad, kwa maana ya vijana ambao wapo, lakini pia wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na wachezaji wa zamani waliokuwepo. Ukijaribu kutazama ratiba ya hizi timu zote tatu, unagundua wanaanza pre-season nadhani kuanzia kesho, kama Simba tarehe 5 kama mambo yatakuwa yameenda fresh kabisa, tarehe 5 wanatakiwa kuingia pre-season. Unajua hakuna kipindi kigumu na ambacho wachezaji wote duniani huwa wanakichukia kama pre-season. Hakipo. Yani muulize mchezaji yoyote ambaye amecheza mpira wa miguu, anakuambia hakuna wakati mgumu kama wakati wa pre-season. Kwanza hapa umepata zaidi ya miezi miwili ya kupumzika. Kule umekuwa una enjoy, unakula bata, unatumia baadhi ya vyakula. Pre-season always huwa inaanza na mazoezi makali sana, magumu, kwa sababu mwalimu lazima wakamue kwanza ili muweze kurudi kwenye fitness ya kawaida. Sasa pale huwa ni mazoezi makali sana. Unaweza ukakuta labda asubuhi mnachapa jaramba, afu saa 7 mchana mnapanda milima, mnakimbia kweli kweli, mazoezi makali. Mtu akitoka hapo analala hoi. Sasa ile ni kwamba mwalimu anajaribu kuwarudisha. Kwa hiyo anahitaji kuwa na full squad. Baada hapo mwalimu akishaanza kuona wachezaji wanaanza kurejea kwenye fitness, ni muda wa kucheza mechi nyepesi. Huwezi kuanza na mechi ngumu kwenye pre-season. Lazima uanze na mechi nyepesi kama mbili ili wachezaji waweze kukaa sawa. Afu baada hapo unaanza kupandisha intensity kwa maana ya kucheza zile game kubwa kubwa ambazo ni tough. Na baada hapo sasa utaanza kuangalia wachezaji wako wapya na wachezaji vijana ambao unawataka kuwapandisha sasa kwenye timu ya wakubwa na wachezaji wa zamani waliokuwepo, kwamba kuelekea msimu ujao tactically nataka nicheze hivi, mchezaji gani anaweza kufiti kwenye position hii na hii. Sasa unahitaji kuwa na muda wa kutosha, lakini from nowhere watu wamerejea kambini. Kwa mfano kama akina Pacome, ratiba inaonyesha tarehe 5 wanatakiwa kurudi Bongo, alafu unaniambia tarehe 9 moja kwa moja waende kwenye mashindano. Hawajajiandaa, hawajaanza kukamuliwa huko walikotoka kuhakikisha kwamba wanarudi kwenye fitness. Sasa wewe unawataka moja kwa moja waingie kwenye mashindano. Nadhani inakuwa haiko sawa kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao. Na unajua pia Ligi ina, ngao ya jamii inaanza, ligi inaanza, mashindano ya kimataifa yanafanyaje? Yanafuata. Kwa hiyo pre-season ni sehemu ya kujiandaa kikamilifu, yani hutakiwi kuwa na excuse.
Yanafuata.
Ni sehemu ambayo mwalimu anatakiwa kuimplement vitu vipi ambavyo huku kwenye msimu hakuwahi.
Mechi sio sehemu za pre-season. Kucheza mechi sio sehemu ya pre-season.
Yani kwangu mimi ingekuwa kwamba hizi timu zimefanya pre-season labda kwa wiki mbili, afu ndo haya mashindano yanakuja, kwangu mimi ilikuwa ni dole gumba kabisa, lakini hawajaanza afu unawataka moja kwa moja waingie kwenye mashindano, sidhani kama ni sahihi. Mimi naungana na Simba, Yanga na Azam.
Labda unajua yes Hans, una hoja, lakini unajua football imeevolve, imebadilika tofauti na zamani. Unajua ni zamani ndo kulikuwa na zile tabia kwamba pre-season lazima mazoezi yawe magumu. Unajua these days mambo yako tofauti. Kuna wachezaji kwa mfano whether ni pre-season ama ni muda gani yeye hafanyi mazoezi magumu kutokana na kawaida yake. Na ukiangalia nadhani tunasahau hata kwa kutoa mifano labda ya nchi nyingine. Kwa mfano ukiangalia tour ya Real Madrid kwa ajili ya pre-season kwa msimu huu, tarehe 31 mwezi wa 7 wanacheza na AC Milan Chicago Marekani. Tarehe siku 4 baadaye wanacheza na Barcelona New York. Alafu siku 3 baadaye wanacheza na Chelsea Charlotte. Hiyo ni pre-season tour ya Real Madrid North America. Sawa. Ni pre-season tour ambayo inahusisha safari ya kutoka Hispania kwenda Marekani. Na unafahamu jiografia Juma kwamba Marekani kwa mfano kutoka Chicago ukaenda New York ukaenda Charlotte ni kama umesafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. So kwa mujibu wa haya aliyokuwa anazungumza Hans, mzee Carlo Ancelotti alitakiwa agomee hii pre-season kwa sababu hizi mechi ukiziangalia hazitofautiani sana na the way ambavyo haya mashindano ya Kagame yamekuwa structured.
Ndio. Hiyo ratiba ya.
Tofauti tu ni kwamba ule muda wa kupumzika ambao sio tofauti sana pia by the way, kwa sababu kwa mfano huu mfano tunaotoa hapa Real Madrid, Real Madrid karibu robo tatu kama sio kikosi chake chote ni wachezaji wanaotoka kwenye Copa America na kwenye Euro ambao watapumzika nadhani kwa karibu wiki mbili, kwa sababu Euro na Copa America zinaisha katikati ya mwezi Julai. Sawa, na pre-season inatakiwa ianze end of July kuelekea mwezi wa 8, kwa sababu Real Madrid Agosti 14 wana mechi ya Super Cup dhidi ya Atalanta, na La Liga inaanza rasmi weekend siku 3 baadaye baada ya hiyo tarehe 14, tarehe 17. Kwa hiyo kwa nini nilisema kwamba hii ingeweza kuwa pre-season ya hizi timu ni kwa sababu mimi nimewahi kuona Azam kwa mfano wanakwenda pre-season South Africa, wamecheza na Orlando Pirates, wamecheza na Kaizer Chiefs, wamecheza na Mamelodi Sundowns. Simba wamewahi kwenda kwenye pre-season Misri, wakacheza mechi sijui 3 dhidi ya timu za madaraja ya chini. Sawa. Yanga tumewahi kuona hapa wanacheza pre-season na timu sijui kutoka Morogoro, sijui kutoka wapi. So as long as wachezaji walipata muda wa kupumzika, ile mandatory 5 week ambayo kwa sababu ya majukumu ya baadhi ya tournaments na commitments za timu ya taifa inaweza kupungua na ikawa wiki 3 ama wiki 2, lakini as long as una squad ya wachezaji 30 na unlimited number ya wachezaji under 20 ambao unaweza kutumia, haya mashindano bado mimi nasisitiza yalikuwa muhimu kwa hizi club.
Mimi Jeff,
Sasa Hans tutakuja Evans, mimi kabla hujachombeza chochote ambacho niliona muda mrefu nataka kukisema.
yeah.
Yes.
Simba wamewahi kwenda nje. Azam nao wamewahi kwenda mpaka Uarabuni, mnakumbuka eh?
Yes.
Hizo pre-season za nje na wakucheza mechi hizi za hapa ndani. Walivyorudi ligi ilivyoanza, tukaanza kusema watu walifanya pre-season kweli hawa? Wote.
Yaani unajua kuna kitu amekizungumza Jeff. Mimi kuna picha nimeiona. Unajua Jeff amezungumza kitu kizuri. Pia alichokizungumza Hansi sio kwamba ni kitu ambacho hakitakiwi, ni kitu ambacho kinatakiwa pia.
Lakini hauko naye kwenye hiyo safari.
Yes, kwa sababu kwenye safari yangu nitaenda na Jeff kwa sababu moja.
Okay, sawa. Ndio.
Unajua timu ina wachezaji wengi. Hans amezungumza kwamba kunatakiwa kuwa kuna mazoezi ambayo ni hard kweli kweli, yani watu warudi kwenye ubora wao. Kitu ambacho mimi nimekitazama, wale watu ambao ndo unaamini itakuwa ndo first 11 yako, huenda wasitumike sana kwenye hii michezo. Yaani waendelee kufanya mazoezi yao vile inavyotakiwa kwenye kurudisha mwili kwenye hali yake ya kawaida, ndio unaotumia kwenye hii michezo, kwa sababu wewe hukwenda kwa ajili ya kushindana kama watu wengine. Wewe inakuwa ni sehemu yako ya kuitengeneza timu yako kurudi kwenye njia ambayo mlimaliza nayo ligi.
Kwa ajili ya msimu mwingine.
Yes, yani pale mlikomalizia ligi timu yako irudi kwenye njia ile. Hii ndo inakuwa sehemu yako ya kurudisha wachezaji wako kwenye njia. Na ndo sehemu pia ya kutengeneza wale vijana wako ambao utakuja kuwatumia kwenye games ambazo hazina pressure kubwa kama kwenye games za FA. Wanatakiwa kupata game ambazo ni za kiushindani zaidi. Ukicheza na watu kama Al Hilal, El Merreikh, Gor Mahia, kuna wachezaji wanapata experience. Ukicheza na timu zenye madaraja kama haya, unatakiwa kuapply vipi ukiwa uwanjani. Kwa hiyo mimi naamini hii ni sehemu ambayo Simba, Yanga na Azam walitukiwa kuitumia kama platform ya wao kutengeneza structure kwa ajili ya msimu unaokuja.
Sasa tutakuja tuna Okay.
Mimi nipe nafasi Juma. Nipe nafasi Juma.
Tukupe nafasi alafu tukitoka kwako tutaenda kwa Coastal Union
Unajua mimi
Yeah.
okay.
ambao watashiriki mashindano, ndio.
Mimi ukiingia YouTube kwa mtu yeyote sasa hivi ambaye ameshika simu, unaweza ukatafuta interview ya Eden Hazard wakati anahojiwa kuhusiana na pre-season. Ye mwenyewe alikiri kwamba hakuna wakati mgumu ambao alikuwa anauchukia kama wakati wa pre-season.
Ndio.
Kwa sababu anakuambia umeenda likizo, tunazungumza ni almost miezi miwili, miwili na nusu. Umetumia baadhi ya vyakula, unajua ume gain uzito, una have some fun na mashabiki na watu na washikaji na nini. Unavorudi pale lazima ukamuliwe. Huyo ni Eden Hazard ambaye tunazungumza alikuwa Chelsea, alikuwa Real Madrid. Ni sehemu ambapo kuna kila aina ya vifaa vya recovery, you understand? Vifaa vya kufanya mazoezi kurejesha fitness ya kila aina. Sasa ukiniambia direct wachezaji wamerejea, tunarudi sasa nyumbani. Wachezaji wanarejea tarehe 5 kesho, kwa mfano kwa upande wa Yanga au Simba. Afu unaniambia tarehe 9 waingie kwenye mashindano. Mashindano always ni mashindano. Watu wanatarajia, mashabiki wa hizi timu wanatarajia mkishaingia kwenye mashindano ni kuwasha. Yaani unaweza ukapanga kikosi cha pili watu wakakutandika afu ukawa unaanza vibaya msimu. Umeona? Na tazama Yanga, karibu misimu mitatu iliyopita pre-season yao imekuwa ni Avic Town. This time wameona kuna haja ya kubadilisha hali ya hewa kwenda nje ya nchi. Possibly wanaelekea South Africa, na kule South Africa nadhani kuna cup ambayo itafanyika ambapo kila timu itakuwa inacheza mechi, na kuna ratiba ya Yanga na Kaizer Chiefs kucheza mechi. Umeona? Wao wameona bwana, sisi tunatakiwa kuvuka mipaka sasa hivi, sio muda wa kukaa Tanzania kujiandaa, tunakwenda South Africa kubadilisha.
Ambayo hiyo cup ni kama Kagame tu. Ama yenyewe ni
Sio
Lakini
more serious.
Yes.
lakini ni baada ya kukamilisha program zao za recovery na fitness kila kitu.
ambayo itakuwa ni ya muda gani?
Sasa sijajua exactly
Tuweke na hii ya kusafiri na
Yaani unasikia Juma?
ratiba haijapangwa vizuri, lakini kwa taarifa nilizonazo itakuwa ni cup na Kaizer Chiefs atacheza na Yanga.
Okay.
Umeona?
Kwenye hiyo cup.
Sasa ratiba exactly yenyewe mimi sijapata muda wa kuweza kuiona.
Okay.
Ratiba ikishatoka tutaweza kuiona.
Hebu ukipata ratiba tuone namna ambavyo unaweza kusafiri, ndio.
Lakini lazima Juma uanze programu yako kwa jinsi ambavyo unataka wewe. Watu warudishe kwenye fitness mdogo mdogo. Huwezi kuwapeleka kwenye mashindano ambao ni tafu wakati watu wametoka likizo.
Kwenye hiyo eneo la fitness lazima hiyo muda sasa, ndio huo muda tutaangalia kwamba umeanza lini kutrain na mashindano ni lini, si ndio hivyo?
Ni muda. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utatusaidia hii cup ambayo inakwenda kupigwa Afrika Kusini inaanza lini, tuone na Yanga wataondoka lini nchini na pengine wangebaki kucheza Kagame ingekuwa vipi.
Na
Lakini bado tuko kwenye huu mjadala ni mpana, tuna wachambuzi, tutafungua zaidi.
Yeah.
Jessica.
Okay, wakati tukiwa tunaelekea kumsikiliza katibu wa Coastal Union kupitia walichoeleza hapa, nimepata swali kwamba kulingana alichoeleza Hans, Jeff pamoja na Evans, nikajiuliza sasa kwani pre-season inatakiwa iweje?
Ndio. Ndio. Hans, ndio.
Yaani hilo ndo swali ambalo limenijia kwa sababu kwa maelezo ya inatakiwa iweje?
Pre-season inatakiwa iweje?
Kwa maelezo ya huyu ni kwamba unakuja unaanza sasa upya kujichekecha, kujichuja, lakini kwa maelezo ya Jeff pamoja na Evans ambavyo nimeelewa ni kwamba unaenda ni kama unarudi, wewe tayari ni mchezaji, wewe tayari upo
Na swali sasa
Yeah, labda
kwenye kikosi.
tuende kwanza kwa Coast Jeff, alafu tukirudi mtatuambia pia pre-season inatakiwa iweje, kwa sababu sisi huku tunaamini ukienda kucheza na SKA Moscow huko ndio
tuweke, yeah. Sawa.
Tayari unafanya maandalizi.
pre-season, ukienda Johannesburg ndio pre-season, ukienda Misri ndio huko pre-season. Na Yanga walikuwa wanabaki Avic hapa, lakini kila ikija imo.
Ni pre-season.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.